Afrika tuabudu Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Africa Let's Worship, that is AFLEWO.
Afrika tumwabudu Mungu, hiyo ndiyo AFLEWO.
And tonight we want to thank God
Na sasa tunataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya maono ya AFLEWO.
for the vision of AFLEWO. AFLEWO started in Tanzania 2001.
AFLEWO ilianza hapa Tanzania mwaka 2001. 2011.
2011, sorry.
2011.
And since then we have been doing AFLEWO each year.
Na tangu wakati huo tumekuwa tukifanya AFLEWO kila mwaka.
Tonight, this is the 7th year of AFLEWO.
Na wakati huu ni mwaka wa 7 tangu tumeanza AFLEWO.
I would like us to appreciate God and thank God for being with us all this while.
Ningependa tumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo amekuwa pamoja nasi tangu tumeanza.
2017, we are doing AFLEWO again.
Na mwaka huu 2017 tunafanya tena AFLEWO.
And again and again, we'll keep on doing each year.
Na tena na tena tutaendelea kufanya AFLEWO.
Come on, just clap for the Lord and thank Him.
Tafadhali mpigie Bwana makofi ukimshukuru.
Now, AFLEWO has a vision.
Sasa AFLEWO inayo maono.
And the vision of AFLEWO is to reach all over Africa.
Na maono ya AFLEWO ni kuifikia Afrika nzima.
In year 2017,
Katika mwaka huu wa 2017
it was our desire, according to AFLEWO vision,
ilikuwa ni shauku yetu juu ya maono ya AFLEWO
that we should have AFLEWO overnight
kwamba tuwe na mkesha wa AFLEWO
in all major cities in Africa.
katika miji mikuu yote ya Afrika.
Meaning that tonight, as we are doing this overnight here,
Sasa inamaanisha kwamba usiku wa leo tunapofanya mahali hapa, na kule Nairobi pia wanapaswa kufanya, na Kampala wanapaswa kufanya,
Nairobi, they should be doing the same. Kampala, they should be doing the same. And other major cities in each country,
na miji mingine mikubwa inapaswa kufanya katika bara zima la Afrika.
all over the continent of Africa. But we know each vision has challenges
Na unajua ya kwamba maono haya yanayo changamoto zake
and battles as well.
na vita pia.
But I'd like us tonight, before we continue,
Lakini ningependa usiku wa leo kabla hatujaendelea
to stand up on our feet and pray for this vision.
kusimama kwa miguu yetu ili tuweze kusifu maono haya,
To pray for this vision.
tuweze kuyaombea maono haya.
All of us, we can just lift up our voices
Kila mmoja wetu tutainua sauti zetu na tuzungumze na Mungu
and speak to God that God may continue to bless this vision
ili kwamba Mungu aendelee kubariki maono haya
and help it to move around the continent of Africa,
na kutuwezesha kutembea katika bara la Afrika,
that other nations may also experience what we are experiencing tonight.
ili kwamba mataifa mengine yaweze kusikia hiki tunachokifanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Please, let's stand up on our feet once again
Tusimame kwa miguu yetu kila mmoja.
and take just a few minutes and speak to God.
Nachukua tu dakika chache uanze kuzungumza na Mungu.
Pray about the vision of AFLEWO.
Zungumza juu ya maono ya AFLEWO.
Father, in the name of Jesus, we want to thank you tonight for AFLEWO.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya AFLEWO.
This is a vision that you have given us.
Haya ndiyo maono uliyotupatia.
And we have this vision in few countries.
Na tunayo maono haya katika nchi chache.
But we have a lot of countries that we have not yet reached to.
Lakini Bwana, tutakuwa na nchi nyingi ambazo bado hatujazifikia.
We pray that you may bless this vision.
Tunaomba ya kwamba ukabariki haya maono.
We pray that you may bless the visionary.
Tunaomba Bwana ukawabariki walioona maono,
That you may help them to carry the vision
ili kwamba waweze kuyabeba haya maono
and take it to all these other nations.
na waweze kuyafikisha katika hizi nchi zingine.
We pray that you may bless all the committee meetings that are working in each AFLEWO.
Na tunaomba Bwana ukabariki vikao vyote ambavyo vinaendelea kuweza kufikisha maono haya.
All the patrons and the leaders that are working in each AFLEWO all over Africa.
Patroni wote na viongozi wote ambao wanafanya kazi katika AFLEWO, Bwana wakawashike mkono kwa ajili ya maono haya.
Give them a heart for this vision. We pray also, God, for provision towards this vision.
Bwana, tunaomba pia ukapate kutoa mahitaji kwa ajili ya maono haya.
We pray for protection over this vision.
Na tunaomba Bwana kwa ajili ya kuwezesha maono haya.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru Bwana na kukubariki.
In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina kuu la Yesu tumeomba.
Let's say amen.
Kila mmoja aseme amen.
And a big amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana
Now, AFLEWO Dar es Salaam or AFLEWO Tanzania,
Sasa AFLEWO Tanzania
we have this theme.
tuna haya maono, tuna malengo.
Theme. Each year the Lord has been giving us a theme.
Kila mwaka Mungu amekuwa akitupatia maudhui.
Kauli mbiu.
Thank you. Kauli mbiu
Each year.
kila mwaka,
And that is what has been governing us
na hicho ndicho ambacho kimekuwa kikitukusanya
in prayer and in songs that we sing.
katika maombi na nyimbo tunazoziimba.
Now this year God gave us this theme.
Sasa mwaka huu Mungu ametupa hii kauli mbiu
Arise and shine, for your light has come.
kwamba simama na ung'are, maana nuru yako imekuijilia.
Isaiah chapter 60 verse 1.
Isaya 60 mstari wa kwanza.
The Bible says, arise and shine,
Biblia inasema inuka na uangaze, kwa sababu nuru yako imekuangazia.
for your light has come. So it is up for us to arise,
Kwa hiyo ni wakati wa kusimama, kwa taifa letu kusimama,
our nation to arise, our continent to arise,
kwa bara letu kusimama,
and every one of us to arise,
kila mmoja kusimama,
because the light has come.
kwa sababu unapaswa kusimama na uangaze.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. It is a good news because the light has come
Ni habari njema ya kwamba nuru imekuja
for us to arise and shine.
ili kwamba tusimame na kuangaza.
All of us to arise and shine.
Kila mmoja wetu kusimama na kuangaza.
Come on, turn to your neighbor and tell him or her, arise and shine,
Geukia jirani yako na umwambie simama na uangaze, kwa sababu nuru imekuja.
for your light has come. For your light has come.
Kwa sababu nuru imekuja.
Turn to 3 or 2 people, tell them, arise and shine.
Waguse watu wawili ama watatu, waambie simama uangaze, simama uangaze, kwa sababu nuru yako imekuja.
Arise and shine, for your light has come. And the glory of the Lord has risen upon thee.
Kwa utukufu wa Bwana umekuangazia.
Come on, shout to the Lord.
Piga kelele kwa Bwana, pigia Yesu makofi na umshangilie Yesu.
Give the Lord a hand clap of praise and celebrate Jesus. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Come on, shout to Jesus.
Piga kelele kwa Yesu.
Say yeah.
Sema yes.
Say yeah.
Sema yes.
Say yeah.
Sema yes.
Come on, shout to Jesus.
Piga kelele kwa Yesu.
Let me hear you shouting.
Sikusikii kupiga kelele.
When God says arise,
Mungu anaposema inuka,
I don't know which situation you are in
mimi sijui uko kwenye hali gani
and what kind of situation you came with tonight.
na hali yoyote ambayo umekuja nayo, lakini tunayo habari njema kwako ya kwamba usimame na uangaze na ung'are, kwa sababu nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia.
But we have a good news for you, that it is time to arise and shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon thee. That is a good word to celebrate Jesus.
Hiyo ni habari njema ya kusherehekea.
I tell you, that is a good word to celebrate.
Ninakwambia ni habari njema ya kusherehekea.
That is a good news to celebrate.
Hiyo ni habari njema ya kusherehekea.
So one more time, let us celebrate Jesus.
Watu wote msherehekee Yesu.
Let's celebrate Jesus.
Sherehekea Yesu.
I want to welcome
Nataka niwakaribishe.
AFLEWO 2017 choir.
Nataka niwakaribishe AFLEWO
Come on stage.
To me. Can you help me sing and say, yeah, you are